Naibu Rais Kithure Kindiki amesisitiza haja ya kuwezesha vijana ili kukabili ukosefu wa ajira, kuchochea ubunifu na hatimaye kuimarisha uchumi wa Afrika. Akizungumza katika kongamano la waajiri jijini Nairobi, Kindiki alizihimiza biashara kupatia vijana fursa si kwa kutafuta faida pekee bali pia kwa kuboresha ujuzi wao.
Akizungumza katika kongamano la waajiri Afrika jijini Nairobi, Naibu Rais Kithure Kindiki alionya kuwa ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana umechangia mchafuko na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa kusambaza ujumbe wa chuki. Hivyo basi, Kindiki alihimiza biashara kuwapa fursa vijana ili kukabili ukosefu wa ajira na hatimaye kuimarisha uchumi wa Afrika.
The youth unemployment challenge presents the greatest opportunity for the social justice agenda that we are gathered here today to speak of. We must therefore unlock the transformative potential of businesses, not just to profit, but also to empower.
Kindiki alibainisha mtindo mpya wa biashara unaojikita katika ujumuishi wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kusaidia jamii na ustahimilivu wa tabia nchi. Alisisitiza uongozi wa kimaadili kupitia uwazi na uwajibikaji, akihimiza biashara zilinganishe faida na uwajibikaji wa kijamii kwa maendeleo endelevu.
Not just to profit, but also to empower. This requires a new paradigm of enterprise in the following manner. One, businesses that embrace inclusivity, where women, youth, and persons with disability find meaningful participation and leadership.
Naibu Rais aligusia ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya nchi itakayoweka kipaumbele ajira kwa vijana, akisisitiza ushirikiano wa karibu kati ya serikali na sekta binafsi ili kubadilisha sera kuwa fursa halisi. Kindiki aliyataja maono yake ya Afrika ambapo kila mtu ana nafasi ya kustawi.
This is the Africa we must dream of and actualize in our lifetime. An Africa of the 21st century, which will be powered by young people and where technology and public-private partnerships will define our success.
Naibu Rais aidha alizitaka biashara kutoa mafunzo kwa vijana, ufadhili wa mazoezi na upatikanaji wa fursa za serikali. Paulette Akoth, Runinga ya KU.
Na power.